Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Karibu katika tafakari ya mwezi wa Rozari inayoletwa kwenu na utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu. Mwezi huu wa Rozari Takatifu tunaadhimisha kwa bidii na utakatifu. Rozari Takatifu ni silaha yenye nguvu dhidi ya uovu na pia sala kamili yenye kuleta amani ulimwenguni. Mama Maria Mbarikiwa ameahidi kuwa wale wanaosali Rozari Takatifu watapata zawadi kubwa ya kuleta mabadiliko katika mioyo yao na uongofu kwa wenye dhambi, mbali na kuondosha hatari nyingi na maovu. Wale wanaosali wanajua kuwa Rozari ni sala inayorudiwa mara nyingi, na ni kweli ni kama watu wawili wanaopendana wakisema neno na kupenda mara kwa mara. Rozari Takatifu ni sala kamili inayojumuisha historia ya wokovu wa mwanadamu kutoka katika hukumu ya milele kwa njia ya Yesu Kristo. Kupitia sala ya Rozari tunatafakari mafumbo ya furaha, mwanga, utukufu wa Yesu Kristo na Mama Maria Mbarikiwa. Ni maombi rahisi na ya kinyenyekevu sana kama alivyo Mama Maria. Mama Maria mnyenyekevu na mwenye huruma. Rozari ni sala ambayo tunaweza kuomba pamoja na Mama wa Mungu. Katika sala Salamu Maria tunamkaribisha Mama Maria atuombee sisi wanadamu kwa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo, hivyo kufanya sala zetu kuwa na nguvu zaidi mbele zake Mungu. Yesu hawezi kukataa maombi ya mama yake, na hivyo ni wajibu wetu kufanya bidii katika kusali Rozari Takatifu ya mama yetu Bikira Maria. Padri Patrick Peyton alisema sala yenye nguvu iko mikononi mwako. Kwa hiyo leo utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu unawaalika kwa pamoja na kuwahimiza kila mtu wetu kushika rozari yake na kuomba pamoja na Mama Maria. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.